Na yatakaniwa kila Muislamu apime kwa akili yake. Sisi tumepewa akili. Akili ni kitu muhimu sana. Wacha kutumia nini? Kutumia Al-Qur'ani na hadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika masala ya ndoa. Akili ni kitu muhimu sana. Akili huja vipi katika ndoa? Kwanza akili katika Al-Qur'an imekuja sehemu 10 imetajwa akili. Imekuja sehemu miat, mia na kuendelea imetajwa kwa neno lingine au fi'li nyingine akili. Na siku zote ukipata katika Qur'ani imekaririwa jambo yadullu ala fadilati shay. Indalla ala shay'in yadullu indalla ala shay'in, inapokuwa yajulisha kitu kukaririwa jambo ni maana lile jambo ni bora. Sasa akili utapata katika Qur'ani imekaririwa muda nyingi sana, afala tatafakkarun, afala yaqilun, afala wakadha wakadha. Sasa ni maana ya kwamba mwanadamu anapotumia akili huwa ametumia jambo la busara. Kwanza akili unapoitumia, ili tuje mahali tunapokusudia, unapoitumia wewe huwa ni mtu ambaye kwamba unakubalika mbele ya Allah jalla jalaluhu. Angalia uzingatio wako kumzingatia Allah, inna fi khalqi samawati wal ardi wa ikhtilafi al-layli wan nahar wal fulki allati tajri fil bahri bima yanfa'u an-nas wa bima anzala Allah, mpaka mwisho akwambia fala taqilun. Shafahamiana, si ndio? Kwamba hamutii akili. Qur'an inasema hawatii akili, kwamba wenye kufikiria mambo ya Allah, Mwenyezi Mungu amewambia angalieni mbingu na ardhi, musawirishe mbingu na ardhi. Hivi ni vitu ambavyo kwamba mutakavyokuwa mwavifikiria, mutakapokuwa munaviangalia kwa njia ya mzuri, ni kwamba mutakuwa ni watu ambao kwamba mwenye kumjua Allah jalla jalalu. Kinyume cha hapo, usipofikiria wewe huwa ni mnyama, ni afadhali kuliko wewe. Al-Qur'an al-Karim yasema inna sharra dawabi 'inda Allahi as-summu al-bukmu alladhina la ya'qilun wa laqad dhara'na li jahannama kathiran min al-jinni wal-insi lahum qulubun la yafqahuna biha wa lahum a'yunun la yubsiruna biha wa lahum adhanun la yasma'una biha lahum qulubun la yafqahuna biha wa lahum a'yunun la yubsiruna biha wa lahum adhanun la yasma'una biha ulaika kalhum kal an'ami bal hum adall ulaika humul ghafilun, ulaika humul ghafilun. Kwamba umeghafilika hukufikiria, ukawa umepewa mnyama afadhali kuliko wewe. Kisha sitoshe, usipofikiria hukupeleka mahali pabaya, hata kuingiza motoni. Wale walioingizwa motoni wakasema waqalu law kunna nasma'u au na'qilu ma kunna, si ndio? Ma kunna, si ndio? Fi ashabi sair. Waqalu law kunna nasma'u au na'qilu ma kunna fi ashabi sair, tungekuwa twasikia na twatia akili, twafikiria kwa akili zetu, singekuwa katika moto. Sasa utapata mwanadamu amepewa akili. Hii akili lau ukaitumia katika masala ya ndoa, wallahi utapata matatizo katika ndoa yako. Mwenyezi Mungu ametupa daraja kupitia akili na ametufanya duni kupitia kutofahamu na kutonini kufikiria, na ametuingiza motoni. Yadha billahi, watakaoingizwa motoni watasema waqalu law kunna nasma wa naqilu ma kunna fi ashabi sair. Sasa hii akili katika suali la ndoa huja vipi? Ni kwamba ndoa yataka wewe waashiruhunna bil ma'ruf, ukae na mke wako kwa uzuri. Akili imekuja mahali gani hapo? Akili imekuja kwa sababu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Mtume alikuwa wakati mwingine masahaba wake akiwapa nasaha kupitia akili, akiwapa nasaha kupitia akili. Twakumbuka yule barobaro alikuja kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mwambia ya Rasulullah, mimi nimekubali Uislamu na kila kitu nitafanya kwenye Uislamu, lakini kuna kitu kimoja mimi nakipenda sana, kuna kitu nakipenda sana. Akamwambia kitu gani? Akamwambia nipe ruhusa nizini, nipe ruhusa nizini. Mtume akamwambia sawa. Masahaba pale pale tayari kila mmoja amemkodolea jicho, akamwambia la, mwacheni, karibia. Akakaribia. Sasa Mtume hapa akatumia akili, Mtume akatumia akili akamwambia sawa, nitakupa ruhusa uzini, lakini nikuulize, ukizini na mke wa mtu Utaridhia mke wako naye watu waende kazini na yeye? Akamwambia la ya Rasulullah. Ukizini na dadake mtu utaridhia na dada yako naye aende kaziniwe? Akamwambia la, siridhii. Ukizini na amati yake mtu utaridhia amati yako pia aziniwe na yeye? Akamwambia la. Ukizini na khale yake mtu na wewe khale yako utaridhia mtu azini na yeye? Akamwambia la. Akamwambia basi kama wewe huridhii wako watu wazini na wao, basi na watu pia hawaridhii watu wazini na wao. Pale pale ile akili ambayo kwamba Mtume aliyoitumia kumuongozea huyu sahaba ikawa imemuongoza, mwisho akamwekea mkono wake kwenye kifua yake, Allahumma tahir qalba wa hassin farja, Mwenyezi Mungu mtahirishe moyo wake na uhifadhi chupu yake. Sasa hapa utapata Mtume alitumia akili kumuongozea nani? Mukabala wa mambo. Ukitaka kufanya wa mtu na wako na kitafanyiwa. Na ndio ilivyo. Wewe ukienda ukipiga goti na mke wa mtu ufahamu na wako atapigiwa nini? Hiyo ndio kaida tu. Kama atadinu tudanu, kama unavyofanya na wako atafanyiwa. Sasa akili imekuja kwa njia gani hapa? Ni maana ya wako wewe kwamba washindwa kukaa na mke wa mtu au mtoto wa mtu, afwan, mtoto wa mtu si mke wa mtu, mtoto wa mtu katika maisha ya ndoa kwa uzuri, ni maana na ufikirie wako sasa, ufikirie na wako pia. Kuna watu watokeishi naye vizuri. Sasa miiari hii ni wewe uchukue kwamba mimi nikiwasitokana mwana mtoto wa mtu katika ndoa kwa uzuri, nitafurahia wangu na yeye asikaliwe vizuri ndoa yake. Utakaa vizuri, utakaa vizuri, kwa sababu hakuna anayempendelea wake maovu, hakuna anayempendelea wake maovu. Sasa ukitakapochukua hukumu hii ya akili ya kwamba wacha nikae na mtoto wa mtu vizuri na wako atakaliwa vizuri, sio kwamba wewe wataka ukae vile unavyotaka na binti ya mtu, lakini wako watakakaliwe mume wake akae naye vizuri. Haiendi hivyo Sheikh, haiendi hivyo. Ni kwamba unapotaka wako akaliwe vizuri katika ndoa yake, yeye na mume wake waishi maisha mazuri, na wewe kaa na wa mtu vizuri, hali ya kuwa mke na wewe ukae na mume wa na mtoto wa mtu vizuri. Ikiwa na wewe wataka ndugu yako mke wako amheshimu, asimpeleke mbio. Sasa hapa ndio utapata utakalofikiria hili litakuwa ni funzo kwako wewe, wakaa na binti ya mtu vizuri, kwa sababu wataka binti yako mwanao ama ndugu yako ama amati yako ama khalati yako ama mwingineo yoyote, mama yako pia, mume wake atakaa naye vizuri. Muhimu ni uanze wewe.